Ushindi, lengo lilikuwa kupata ushindi, lakini kwa bahati mbaya sana tumekutana na timu bingwa wa nchi hii, wameonyesha mpira mzuri kwa kweli, walikuwa wazuri zaidi ya sisi siku ya leo. Lakini kama unavyofahamu hizi ni game za away, lazima ucheze na game plan, na game plan ni kwamba unapokwenda kucheza away ni kuzuia usi concede goal la mapema na ikiwezekana upate wewe goal la mapema. Kwa hiyo tulikuwa tunacheza kwa tahadhari kubwa sana kwa kuheshimu El Merreikh, kwa sababu kama unavyofahamu hii ni timu kubwa kati ya timu kubwa Afrika. Lakini mpaka dakika 90 zinamalizika, sio sisi wala wao ambao waliweza kupata goal. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa pointi hiyo moja tulioipata, kwa sababu sio haba. Kama unavyofahamu leo sisi tulikuwa tunacheza kutoka ugenini. Kwa hiyo tunajipanga sasa, tunajipanga kwa mchezo unaokuja tarehe 16. Hii umeshakwisha, akili, mawazo, maarifa na kila kitu tunapeleka tarehe 16 dhidi ya hawa hawa El Merreikh katika mchezo mwingine ambao tutakwenda kuchezea pale nyumbani na sisi tutakuwa wenyeji. Kimsingi baada ya kuisha mchezo huu tutapumzika kwa takriban masaa 7, na saa 7 usiku kwa saa za hapa na huko nyumbani itakuwa saa 6 usiku. Tutajiandaa kutoka hapa kuelekea airport. Ndege yetu itakuwa ni saa 9:30, tutapitia Addis ambapo saa 12:20 itakuwa Addis, lakini tutaondoka saa Addis saa 4 kamili, na Mwenyezi Mungu akitujalia heri saa 7:20 kwa saa za Afrika Mashariki tutakuwa tumefika nyumbani siku ya kesho. Kwa hiyo tuwashukuru sana Watanzania wote kwa dua zao, kwa sababu tunaamini walifanya maombi kwa ajili yetu na Mwenyezi Mungu amewasikiliza. Tunashukuru kwa hiki kidogo tulichokipata, bado tunaendelea kuomba dua na waendelee kushikamana washabiki wapenzi wa soka Tanzania, hususan mashabiki na wanachama wa Simba pamoja na wapenzi wake, lakini kwa Watanzania wote kwa ujumla. Kama unavyofahamu ni kwamba tunaiwakilisha nchi, tunaiwakilisha nchi. Lengo ni kwamba kuhakikisha kwamba tunapata nafasi zile 4 mwakani, tupeleke timu nyingi, na tunapopeleka timu nyingi zaidi tukifanya vizuri, basi ndo njia ya kuinua mpira wetu Tanzania. Kwa sasa ni hayo tu, nakushukuru sana, asante sana.
Ni mratibu wa klabu ya Simba Basi Ali akizungumza na Sports Extra moja kwa moja kutoka kule Khartoum nchini Sudani mara tu baada ya kukamilika kwa dakika 90 za El Merreikh walikuwa ni wenyeji wa Simba Sports Club. Inawezekana Edgar, watu wakawa na hofu kutokana na pointi moja ambayo Simba ameipata. Tuambie faida ya Simba kupata pointi moja leo, lakini vile vile faida ya kushindwa kuruhusu goli kwenye mchezo ambao amecheza ugenini hii leo.
Kwanza nimpongeze mwalimu Didier Gomes kwa game plan yake. Hii ni mechi ya pili kubwa ya Ligi ya Mabingwa Afrika, hatua ya makundi dhidi ya timu kubwa El Merreikh. Wana historia kubwa sana katika CAF Champions League, lakini bado anaweza kupata matokeo. Alafu narudi pia kwenye mechi ya kwanza ambapo Simba walikwenda away Stade Martyrs wanacheza na AS Vita, bado pia wanapata matokeo, tena matokeo ya ushindi. Kwa hiyo mechi mbili za away anapata alama 4. Ni jambo la kupongezwa sana, jambo la kupongezwa sana. Na nije labda kwenye faida. Faida ni kwamba inamrahisishia Simba katika michezo yake ya nyumbani kuweza kufuzu katika hatua ya robo fainali. Kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba ukiangalia katika records, Simba anafanya vizuri sana katika uwanja wa Mkapa.
Ndio.
Kwa hiyo ili waweze ku kill off na kuqualify au kujiwekea mazingira ya kwenda robo fainali ni kumfunga El Merreikh tarehe 16. Endapo watamfunga El Merreikh, basi naamini wataacha ugomvi baina ya Ahly pamoja na AS Vita katika kundi lao la A ambalo hapo awali watu wengi walionekana of course kuwapa nafasi Simba kwa kuangalia ushiriki wao kwa mara ya mwisho, na wamethibitisha hilo kwamba wanaweza wakafanya vizuri katika michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika hasa katika hatua ya makundi. Lakini ukirejea katika mchezo, game plan ya mwalimu ilikuwa nzuri sana. Kubwa nilikuwa ni kupozesha sana mashambulizi ya El Merreikh kwa kuangalia namna ambavyo wangelikuja, kwa sababu wamekwisha poteza mechi mbili za CAF Champions League. Kwa hiyo tulitegemea kwamba El Merreikh wangekuwa mbogo katika mechi ya leo. Lakini ulikuwa unaweza kaona namna gani ambavyo kwa mchezaji mmoja mmoja kimajukumu, namna ambavyo walivyo perform katika swala zima la kujilinda. Timu ilikuwa compact sana, na ikafika pahala ilikuwa ni ngumu El Merreikh kuweza kupenetrate katika ngome ya Simba. Ilikuwa kuna attempts chache sana ambazo walijaribu kuingia, na nilikuwa naona walikuwa wanamlalamikia sana mwamuzi kwamba aliwanyima Penalti, lakini ukiangalia mazingira ya ulalamishi huo unaweza kuona kwamba mwamuzi position yake kuona hayo matukio na kutoa penalty ilikuwa ngumu sana. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo kadiri muda unavyokwenda, hasa baada ya dakika 20 za mwanzo, ulikuwa unaona frustration ya El Merreikh kwamba wana demand sana kuweza kupata matokeo, lakini bado ulikuwa unaweza kaona kwa upande wa Simba Mugalu akisimama kama center forward pekee, tunajua uwezo wake, strength yake kubwa ni nguvu na kupambana katika mipira ya juu, lakini pia kuhold mpira ili kusudi kuruhusu Miquissone pamoja na Chama wakatafuta space za kuingia katika eneo la timu pinzani.
Sahihi. Kweli. Majukumu ambayo ameyakamilisha.
Amekamilisha, acheza vizuri sana, always ana kuofa hasa katika mechi za away ambazo zina pressure kubwa sana. Unapomsimamisha yeye ni moja kati ya washambuliaji wachache sana ambao una rely kwake, hasa timu inapokuwa inafanya labda transition ya mashambulizi kwa maana counter attack, au mnataka kuwa press timu pinzani, au mnataka kuwa na umiliki mpira kuanzia katika eneo la mbele. Lakini ukija kwa wachezaji ambao wamekuja nyuma yake, kwa maana ya walikuwa na msupport Chama na Miquissone. Chama bado hajawa katika kiwango kizuri, namuona mechi ya pili ana struggle sana, na hasa akikutana na timu ambazo hazimpi space ama hazimpi nafasi ya yeye kufikiria mara mbili au kufikiria kwa haraka mpira upeleke wapi katika mazingira ambayo ni hatari.
Kabisa.
Na hii inapaswa fikiri wakati mwingine inatokea kwa mchezaji, na kwa mchezaji kama yeye professional, naamini ataangalia, atajievaluate mwenyewe na kuangalia namna gani ambavyo atatafuta zaidi spaces kwa ajili ya kuwafanya wachezaji wenzake wakawa sehemu ya mchezo na kuweza kupata matokeo. Lakini Louis Miquissone pia alikuwa na jukumu la kusaidia timu kwenye marking, lakini pia kuwa sehemu ya mashambulizi, jambo ambalo pia El Merreikh ni wasifu sana. Nafikiri walifanya homework yao vizuri na kujua miongoni mwa wachezaji threat kwa upande wa Simba ni Louis Miquissone. Anapokuwa na mpira dribbling yake ni hali ya juu sana, anaweza kukota mpira kwa umbali mrefu na kwa spidi nzuri sana, lakini kingine unapomwachia space ni mzuri kwenye kupiga. Lakini leo El Merreikh alikuwa compact sana kwa maana ya kuzuia zile space za wachezaji wa Simba kwa maana ya Chama, Miquissone na hata Lali kuingia mara kwa mara katika final third yao. Zaidi ni kwamba walikuwa wanawapush watoke nje ili mara nyingi wapige square pass, kwa maana pasi za pembeni ambazo ilikuwa ni rahisi wao kujipanga na kuwazuia na wao kwenda kushambulia. Kwa hiyo game plan bado ya mwalimu Didier ilikuwa ni nzuri sana, ilikuwa ni game plan kwa mechi ya pili ambayo tulitegemea ingekuwa ni kali sana kwa kuangalia matokeo ya El Merreikh, lakini akaweza kufyonza mashambulizi. Unaangalia namna ambavyo Lwanga anaendelea kuonekana kuwa ni muhimili mkubwa sana katika eneo la midfield, na chemistry yake na Mzamiru inaendelea kuimarika kadiri siku zinavyokwenda.
Kuwa bora.
Lakini pia ile back four imetulia sana kwa maana ya Joash Onyango pamoja na Serge Wawa ambaye leo kidogo alikuwa ana makosa mengi binafsi, Serge Pasco Wawa, alafu Mohamed Hussein pamoja na Kapombe nao wakifanya majukumu yao kwa maana ya kusaidia timu kwenye kushambulia, kuongeza wingi wa wachezaji kwenye kushambulia, lakini pia kuisaidia timu katika maki.
Mechi ya tatu Simba hajaruhusu goli hata moja, akianzia Vita kule, akija na Al Ahly, akija na El Merreikh.
Ahali wote performance na yes, ni jambo la kuipongeza sana benchi la ufundi la Simba, na ambacho watu wengi labda wanajiuliza, kitu ambacho amekileta mwalimu ni kitu ambacho kilikuwa kinaisumbua Simba kwa muda mrefu sana katika ushiriki wao wa michuano mikubwa kama CAF Champions League.
What a performance.
Kwa maana ya Simba katika defending walikuwa na changamoto. Unaweza kaona au karikol miaka mitatu iliyopita wakiwa katika hatua ya makundi ya Champions League, mechi ambazo walikufa goli nyingi ugenini, mechi dhidi ya Vita, mechi dhidi ya Ahly, ulikuwa unaweza kaona walikuwa very poor, yani walikuwa sio wazuri sana katika mipira ya cross, lakini pia katika 1v1 hawakuwa wazuri sana. Lakini ukiangalia hivi sasa wako very compact, na kila mchezaji unaona namna ambavyo anavyo press, anavyojaribu kuhakikisha kwamba anafanya jukumu pia la kuilinda timu katika namna ya kuisaidia timu kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo mechi tatu Simba hajaruhusu goli, nafikiri ni kongole kwa benchi la ufundi, lakini na wachezaji pia hasa katika eneo la ulinzi.
Kulikuwa kuna taarifa nyingi kabla ya mchezo kwamba kuna baadhi ya nyota wa El Merreikh hawakushiriki kwenye mchezo kutokana na sababu mbalimbali, ikiwemo baadhi yao kukutwa na maambukizi ya virusi vya korona. Inawezekana Edgar, namna ambavyo tumewatazama si wabaya sana, kuna haja pia mwalimu kuendelea kuwafanyia kazi pia kwenye mchezo ambao unakuja, ambao kila mtu ana namna ambavyo anaweza akawa anauchukulia, lakini bado utabaki kuwa mchezo mkubwa.
Ni kweli bado utabakia kuwa mchezo mkubwa, na lazima tuiweke sawa kwamba Simba Bado safari haijamalizika, lazima tuliweke hilo, pamoja na kwamba wamepata matokeo mazuri sana, lakini bado wanahitaji kulikamilisha hilo katika uwanja wa kwa Mkapa siku ya tarehe ya 16. Anasema hivyo kwa sababu El Merreikh wanaonekana kwamba changamoto yao kubwa ni katika eneo la finishing, na lakini namna ambavyo wanatengeneza nafasi za kufunga bado sio wazuri sana. Lakini ukiangalia kikosi chao ambacho leo kilikuwa kina wachezaji wawili wa kigeni kwa maana ya Tony Ejomaliwegwe kutoka kule Nigeria pamoja na Daryl Mattox kutoka Jamaica, lakini the rest walikuwa ni wachezaji wote kutoka nchini Sudan. Bado timu yao sio mbaya sana, lakini kwa namna walivyocheza leo nyumbani na namna ambavyo nilikuwa nawaangalia wanavyojaribu kutengeneza nafasi wanapovuka ule mstari wa katikati kwenda katika eneo la hatari la timu pinzani, hawajanishawishi sana katika staili yao ya kutengeneza mashambulizi na nafasi za kufunga. Nafikiri nao pia watakuwa na wakati mgumu mgumu sana katika uwanja kwa Mkapa, kwa sababu ni eneo ambalo tayari kisaikolojia wachezaji wa Simba, mashabiki, viongozi wa klabu ya Simba wameshajiaminisha kwamba ni eneo ambalo timu yoyote ile lazima ipate wakati mgumu, na kwa staili waliocheza leo labda abadilike, kwa sababu taarifa ya masaa 4 kabla ya mechi kocha wao Nabi alipewa taarifa kwamba hataendelea tena kuifundisha El Merreikh.
Ndio.
Kwa hiyo alikuwa anaiongoza timu akijua fika kwamba baada ya mchezo basi yeye atafungasha virago vyake, ataondoka katika klabu ya El Merreikh.
Na kuondoka.
Kwa hiyo nani anakuja kuchukua nafasi? Atakuja na falsafa ipi? Anakuja na mfumo upi? Anakuja katika style ipi ya kuwadhibiti Simba kutopata alama tatu na kuwafanya ikiwezekana kuwa timu ya pili kufuzu hatua ya robo fainali baada ya Mamelodi Sundowns leo. Ni swala ambalo tunalisubiria namna gani ambavyo El Merreikh watakuwa na mwalimu mpya kwa ajili ya kucheza mechi ya marudiano dhidi ya Simba.
Kwa maana yake ni kwamba taarifa baada ya mechi ya leo kocha ameondoka kibaruani.
Nabi ameondoka na tunasubiri nani atakuja kuchukua nafasi yake. Wanazungumzwa makocha wengi sana na ni timu ya pili sasa kutoka nchini Sudan baada ya Al Hilal pia Omdurman ya Sudan pia kumfukuza kocha wake. Kwa unaweza kaona kiu pia ya viongozi wa soka katika hizi club kutaka mafanikio katika ngazi ya club barani Afrika. Ndio michuano ambayo unaweza kaona ukubwa wa timu tofauti tofauti katika nchi tofauti tofauti. Unapozungumzia El Merreikh ni moja kati ya timu kubwa sana. Tena bahati nzuri ilikuwa advantage kwa Simba, Didier Gomes alikuwa anarejea nyumbani.
Kwa anarejea nyumbani.
Yes, Serge Pasco wao pia alikuwa anarejea nyumbani, moja kati ya timu ambayo ameichezea pia katika miaka ya nyuma.
Chezea.
Kwa hiyo lakini so far so forth tunawapongeza Simba kwa alama hiyo moja. Sasa hivi alama 7 zaidi ni kwamba wajiandae kwa ajili ya mechi ya marudiano dhidi ya El Merreikh.
Na tuwakaribishe nyumbani pia kwa sababu wanawasili kesho majira ya saa 7, saa 8 kasoro kwa ajili ya kujiandaa na maandalizi mengine na mechi iko karibu. Unazungumzia leo tarehe 6, kabla tarehe 16 una mechi zingine za viporo vya ligi kuu.
Hiyo tarehe 6, wiki mbili kasoro hizo.
Mechi ya Simba kuna mechi zingine pia zilichezwa kwenye maeneo mengine.
Kwa mshangao wa wengi sana, matokeo ya kundi B ambalo lenyewe lina timu za Mamelodi Sundowns, TP Mazembe, Al Hilal Omdurman ya Sudan pamoja na CR Belouizdad kutoka kule nchini Algeria. Mazembe anakufa leo kwake. Anafungwa magoli 2-1 na klabu ya Mamelodi Sundowns, mechi ambayo ilitoa mijadala mingi sana katika magrupu mbalimbali hasa ya sisi waandishi wa habari barani Afrika.
Ni kweli.
Kwamba imekuwaje, nini ambacho kimetokea na kwa nini matokeo yanakuwa hivyo. Na tukumbuke tu ni kwamba Mamelodi Sundowns ushindi wao mbele ya Mazembe nyumbani kwake inakuwa ni klabu ya kwanza kuifunga Mazembe katika michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika tangu Oktoba ya 18 mwaka 2009, baada ya kupoteza mechi ya mwisho katika michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Wamecheza michezo 53, wameshinda 42 nyumbani, wamedraw michezo 9.